Leo Novemba tarehe 21 mwaka 2024 majira ya saa 10:45 alfajiri huko eneo la Igurusi wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, katika barabara kuu inayotoka Njombe kuelekea Mbeya, gari yenye usajili namba T.366 EDJ aina ya Toyota Alphard iliyokuwa ikiendeshwa na Rajabu Swila miaka 29, mkazi wa Tabata Shule, ikitokea Dar es Salaam kwenda mji mdogo wa Tunduma mkoani Songwe, iliacha barabara wakati dereva wa gari hilo alipotaka kujaribu kulipita gari lililokuwa mbele yake, kisha kugonga gema, kupinduka na kusababisha kifo na majeruhi kwa watu wawili. Aliyefariki katika ajali hiyo ametambulika kwa jina la Aselin Bedoni Mwashiuya miaka 23, mkazi wa Tunduma, na majeruhi ambao ni dereva wa gari hilo aitwaye Rajabu Swila na mwingine ambaye amepata majeraha ni Abeli Swila, wote wakazi wa Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Uchunguzi umebaini kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva mwenye leseni namba 40 0654 64 28 aliyekuwa akiendesha gari hilo ambalo nimelitaja namba T.366 EDJ, aliyekuwa akiendesha kwa mwendo wa kasi na kutokuchukua tahadhari wakati akitaka kuyapita magari mawili yaliyokuwa mbele yake yaliyokuwa yakielekea uelekeo mmoja na kushindwa kuimudu gari hilo ambalo lilikuwa likifuatana na magari hayo ambayo nimeyataja mawili, na matokeo yake kutoka nje ya barabara na kusababisha ajali ambayo iligonga nje ya gema, nje ya barabara kwenye gema na kusababisha ajali. Aidha, magari yaliyokuwa yanataka kuyapita ni yale yaliyokuwa moja wapo ilikuwa limebeba mwili wa aliyefariki katika ajali ya ghorofa kuporomoka huko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa rai kwa madereva kuzingatia sheria, alama na michoro ya barabarani ambayo imewekwa ili kuepuka ajali, na kwa hali hiyo ukiukwaji wa sheria kama huu wa kupita magari mengine bila kuchukua tahadhari na kusababisha vifo na majeruhi, sisi jeshi la polisi tunasema kwamba hawa madereva wa aina hii tutaendelea kuwafungia leseni zao za kuendeshea magari na pia tutawafikisha mahakamani kutokana na makosa haya ambayo wanayafanya, licha ya kwamba kila wakati tunatoa elimu na kukemea vitendo hivi.
Jinsi ya kutumia mtungi wa gesi ya kupikia LPG nyumbani kwa mtungi wa kilo 6. Hakikisha kiwashio chako kina raba nyeusi chini kabla kuunganisha na mtungi. Funga valvu ya kiwashio chako kwa kupeleka kulia kabla kuunganisha na mtungi. Funga kiwashio vizuri kwenye mtungi. Hakikisha kiwashio hakivujishi gesi. Hakikisha figa la kubebea sufuria haligusani na kiwashio. Usiwashe moto ukisikia harufu ya gesi, yani harufu kama ya yaiviza. Washa kibiriti, sogeza karibu na kiwashio kabla kuruhusu gesi kupita kwenye kiwashio. Hakikisha umefunga valvu ya kiwashio chako baada ya matumizi na uhifadhi sehemu yenye hewa ya kutosha. Usibebe mtungi kwa kutumia kiwashio. Usiweke mtungi wa gesi karibu na moto. Weka mtungi mbali na watoto.
TZLPGA tunajali afya yako, usalama wako na mazingira yetu kwa gharama nafuu.
Ujumbe huu unaletwa kwenu na TZLPGA kwa ushirikiano na ITV Radio 1, Capital TV na Capital Radio katika kuunga mkono kampeni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kuna nishati safi ya kupikia nchini.